Kuna mambo ambayo mimi na wewe kama watu wa Mungu, wewe kama mtu wa Mungu, hutakaa ufanikiwe mpaka umetembea kwenye kanuni ya kutokiacha kitabu cha Mungu, neno la Mungu, sheria ya Bwana, na kutafakari na kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humu, alafu ndipo kufanikiwa kutakapokuja. Mseme amina. Kuna kustawi kwingine ambako yani bila kupita kwenye hiyo haitakaa itokee. Sio kama hiyo ya kwenda Dar es Salaam kwamba kuna njia nyingi, swala tu tufike Dar es Salaam. Kuna kufanikiwa kwa njia kwingine na kuna kustawi kwingine kiroho ama kimwili. Hakuji kumpata mtu katika maisha yake isipokuwa kwa njia hiyo ya kuhakikisha kitabu cha Torati hakitoki, neno la Mungu haliondoki, unalitafakari, unatenda sawa sawa na vile lilivyoandikwa, ndipo kufanikiwa kunakuja. Mawazo mabaya yanakusumbua, yamekuganda. Wakati mwingine angalia jinsi ambavyo wewe mwenyewe upendo wako mkubwa umeuelekeza kwenye nini. Hicho ndio utatafakari mchana kutwa na ndicho kitakachokusumbua. Wewe anza kuumwa alafu huu unawaza si mwaka huu ninakufa. Mimi nakwambia utaota ndoto wamekubeba kwenye jeneza, wanaimba tumpeleke kwenye nyumba ya milele. Na kuna watu ikizungumza hivi walishaota wamebebwa kwenye jeneza wanaenda kuzikwa. Kwa hiyo usitafakari sana kwa vile umeumwa muda mrefu, usitafakari kufa kufa hapa. Tafakari kupona pona, tafakari kupokea muujiza wa uzima, na utaota yani unatembea unashangilia Bwana amekuponya. Sasa kwa nini wote vitu negative negative? Unazama kwenye hivi, utatafakari hivyo, nakwambia tukilala vitakuja hivi hivi. Angekuwa Daudi amepewa simu hii, yani muda mwingi angekuwa anashinda kwenye hapa kwenye Bible hapa kwenye simu yake, maana anaipenda sheria ya Mungu mno ajabu. Muda mwingi kwenye simu yake angekuwa na peruzi hapo kwenye Bible. Muulize mwenzako, we muda mwingi una peruzi kwenye nini kwenye simu yako? Pale unapoperuzi sana pale ndo hapo napapenda mno ajabu. Huku mnanielewa? Muulize mwenzako, huu una peruzi zaidi wapi? Hapo unaingia kwenye simu, una peruzi zaidi wapi? Wangapi kwanza wana simu wanyoshe mikono yao? Wenye simu. Nataka tu ujifanyie self evaluation kwamba wewe unajifanyia tathmini binafsi. Yaani ujue una nini, kitu gani unachokipenda mno ajabu wewe, hata kama umeokoka. Unaanza kusema nampenda Yesu mno ajabu. Swala sio maneno, swala ni maisha. Na kipimo kidogo tu ni nini? Ni simu yangu na simu yako. Unaperuzi zaidi upande gani? Wa WhatsApp, unaenda kule kwenye gari uangaliage picha, unaenda kwenye Facebook, unaenda kwenye Instagram play. Awe unaelewa yani. Pale unapopelekaga mara nyingi sana unafungua pale, pale ndo unapapenda mno ajabu. Alafu utaona tuko off penye Biblia. Hata leo nikisema aliamka asubuhi leo aliingia kwenye Biblia akasoma kidogo, anyoshe mkono. Siri yako. Kila mtu ameshafanya hiyo ya kujifanyia tathmini mwenyewe, umeshajifanyia Nini unakipenda mno ajabu? Hicho kitu utakuwa unakitafakari muda mwingi. Daudi aliipenda mno sheria ya Mungu, anasema naipenda mno sheria yako ajabu, na mchana kutu alikuwa anatafakari juu ya hicho anachokipenda zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ajali mara nyingi zinatokea katika maisha ya kiroho kwa sababu wakati mwingine pia upendo wa mtu wa Mungu umeuelekeza kuwa mkubwa zaidi kwenye vitu vingine vilivyo kinyume na Mungu, na automatic utajikuta unatafakari hivyo vitu negative negative muda mwingi mchana kutwa. Daudi akampendeza Mungu vile alivyoipenda sheria ya Mungu mno ajabu, na akawa anatafakari sheria ya Mungu mchana kutwa. Hicho kitu kinampendeza sana Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na alijiponea kwa mengi. Na kutafakari huwa kunatokana na mtu moyo wake ameuelekeza kukipenda zaidi kitu gani. Utajikuta na tafakari kile ambacho moyo wako kukipenda, utajikuta automatic. Kwa mfano, wale waliwahi kuota ndoto, wanaokota mapesa mengi, sio ilikuwa ni mashilingi, sio ilikuwa ni manoti. Jamani, Mtaka kujifanya mjawahi kuota ndoto? Uliwahi kuota? Na kuuliza, ulipoota unaokota mapesa mengi, si mashilingi, si manoti, kipindi kile unaota ndoto kama zile, ulikuwa unazo, ulikuwa una? Kipindi ambacho una hela, maana unawaza sana juu ya hela, unatafakari sana juu ya hela, na utaota ndoto unaokota hela. Si ndio hicho unatafakari mchana kutwa, si nitapataje hela hapa? Labda wamekudai ada, umebana, unaenda unakopa kuupati, mchana kutwa unatafakari hela hela, na ukilala na kwambia utaota hela. Moyo unajazwa na kile unachokitafakari sana. Hicho hicho ndo kinajaa kwenye moyo wako. Daudi akaupendeza moyo wa Mungu kwa sababu aliipenda sheria ya Mungu mno ajabu. Na akasema kwa sababu hiyo akajikuta mchana kutwa anatafakari juu ya sheria ya Bwana. Ameshajiponea. Kutafakari vitu vya ovyo hakuna nafasi. Na unaweza kujua kwa nini wakati mwingine unajikuta na mawazo yameingia machafu, mawazo mabaya yanakusumbua, yamekuganda. Wakati mwingine angalia jinsi ambavyo wewe mwenyewe upendo wako mkubwa umeuelekeza kwenye nini. Hicho ndio utatafakari mchana kutwa na ndicho kitakachokusumbua. Wewe anza kuumwa alafu huu unawaza si mwaka huu ninakufa. Mimi nakwambia utaota ndoto wamekubeba kwenye jeneza, wanaimba tumpeleke kwenye nyumba ya milele. Na kuna watu ikizungumza hivi walishaota wamebebwa kwenye jeneza wanaenda kuzikwa. Maana akiumwa tu anawaza kufa. Kwa hiyo usitafakari sana, kwa vile umeumwa muda mrefu, usitafakari kufa kufa hapa. Tafakari kupona pona, tafakari kupokea muujiza wa uzima, na utaota yani unatembea unashangilia Bwana amekuponya. Sasa kwa nini wote vitu negative negative? Unazama kwenye hivi, utatafakari hivyo, nakwambia tukilala vitakuja hivi hivi. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Jamani, mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Kutafakari kwako mchana kutwa usiku kucha kutakuwa safi, kutakuwa salama. Kama umeipenda sheria ya Bwana, mchana kutwa utakuwa unatafakari sheria ya Bwana. Na Waefeso 4:27 Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana wakati mwingine ibilisi amepewa nafasi kutokana na kutafakari mchana kutwa anakokuwa nako mtu wa Mungu. Kutafakari kwako mchana kutwa kunaweza kumpa ibilisi nafasi. Kama utakuna tafakari vitu ambavyo ndivyo sivyo. Na ili usiwe mtu wa kutafakari mchana kutwa usiku kucha vitu visivyofaa, basi hakikisha unaelekeza upendo wako kwa neno la Mungu. Mseme amina. Lipende neno la Mungu, ipende sheria ya Bwana, yapende maagizo ya Mungu. Sasa wewe utaona kwamba watu hawaipendi sheria ya Bwana, walipende neno la Mungu. Hata kanisani siku za leo mtu anakuja mikono mitupu. Utaniambia, nitasoma mchungaji, simesema hapo ipo. Lakini kwa kweli huu ni uvivu. Nimefungua Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasemaje? Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Wakati mwingine ibilisi anapata nafasi kwa sababu ya kutafakari kwako mchana kutwa. Unatafakari nini? Utajikuta unatafakari kile unachokipenda mno ajabu. Sasa kwa Daudi mwenzetu alilipenda neno la Mungu na ikamsaidia, anatafakari mchana kutwa habari ya neno la nani? Habari ya neno la Mungu, yuko salama. Kwa nini mtu kama huyu asifanikiwe kumpendeza Mungu? Na mtu wa Mungu umeokoka, umehusu upendo wako, unavipenda vitu vingine mno ajabu kuliko sheria ya Bwana, kuliko neno la Mungu mchana kutwa. Kwa nini usitafakari vitu vya ovyo? Utatafakari vitu vya ovyo tu mchana kutwa, kwa sababu umeuelekeza upendo wako kwa vitu vingine baada ya kuelekeza upendo wako kwenye sheria ya Bwana. Hujataka kuelekeza upendo wako kwenye neno la Mungu. Utajikuta mchana kutwa unatafakari vitu vya ovyo, na wakati mwingine utaota na ndoto za ovyo, na wakati mwingine utajaa mawazo machafu, utajaa mawazo mabaya yatakuendesha.
Na moyo wako utachafuka. Mwambie Mungu, sema pamoja na mimi, Mungu nisaidie, niipende sheria yako, niyapende maagizo yako, nilipende neno lako mno ajabu kuliko vitu vingine, kuliko vitu vingine. Sema amina. Sema tena amina. Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Daudi kwa kuipenda sheria ya Bwana, kwa kulipenda neno la Mungu, aliliweka lile neno la Mungu ndani ya moyo wake. Na sasa hivi hapa tungetaka tupasue moyo wa kila mmoja, hata wa kwangu hapo ungepasuliwa, hata wa kwako hapo ungepasuliwa. Ungeona moyo wa kila mtu umewekwa, umekaliwa na kile ambacho mtu huyo anakipenda. Nirudie tena, ungepasua moyo wa kila mtu hapa, hata wa kwangu, ungeona kila mtu kwenye moyo wake, moyo wake umewekwa, umejazwa na kile ambacho mtu anakipenda. Sasa Daudi kwa kuwa alipenda sheria ya Bwana, moyo wake pia ulijaa neno la Bwana. Maana moyo huwa unapenda kuwekwa kile ambacho unakipenda. Moyo huwa unapenda kuwekwa kitu ambacho unakipenda. Daudi alipenda sheria ya Bwana, kwa hiyo moyo wa Daudi ukawa umewekwa neno la Mungu ndani yake. Maana Daudi analipenda neno. Alipoliweka neno la Mungu, maana analipenda kwenye moyo wake, likawa linamsaidia kutokutenda dhambi. Kwa kuipenda sheria ya Bwana na kulipenda neno la Mungu, mara zote kitu ambacho huwa kinawekwa kwenye moyo wa mtu ni kile ambacho mtu anakipenda sana. Jamani, tuko pamoja? Watu wa Mungu, tuko pamoja mpaka kule. Moyo wa mwanadamu hautakagi kabisa uwekewe kitu ambacho wenyewe haukipendi. Moyo wa Mungu huwa unatoa mazingira rafiki kuwekewa ndani yake kitu kile ambacho wenyewe unakipenda. Daudi alipenda neno la Mungu, alipenda sheria ya Bwana, na moyo wake ulipendwa kuwekewa neno la Mungu. Akaweka neno la Mungu likakaa na likawa linamsaidia asitende dhambi. Tunaweza tukaimba wimbo hapa wiki nzima. Jamani, tushike huu mstari kwa moyo, si tuseme tushike kwa akili, si tushike kwa namna gani. Lakini baada ya miezi miwili ukija kuwauliza wapendwa, tulipeana mstari wa Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Wangapi wanakumbuka? Ulikaa, ulishachomoka. Kwa nini unachomoka mstari kukaa kwenye moyo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini maneno ya Mungu yanachomoka sana kwenye mioyo yetu huwa hayakai? Kwa sababu upendo wa kuyapenda maneno ya Mungu, sheria ya Bwana ni mdogo. Kwa hiyo tutakaririshana hapa. Mwingine hapa tukisema tusasimama basi. Somo hili tulikoanzia kule Mathayo 6 mstari wa 33 unasemaje? Tulisema shika kwa moyo. Tuambie Mathayo 33 6 mstari wa 33. Mwambie, tuambie kwa moyo. Inasemaje? Muulize jirani yako. Mathayo 6:33 uliweka, tuambie kwa moyo. Tunasema tushike kwa moyo. Somo la mwaka mzima hili. Inasemaje Mathayo 6:36? Yaani haukukaa, aliweka haukuwekeka. Maana moyo unasema unalazimisha kuniwekea, lakini hiki kitu mbona mimi wewe mwenyewe ukipendi? Hakikai, nakwambia ulishachomoka. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidisha. Ilishachomoka. Na hapa tayari mimi nikizunguka hivi watu wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba mchungaji asije akasema fulani niseme anitilie aibu hapa. Ilishachomoka.
Lakini nataka nikwambie kitu ambacho mtu anakipenda, ukikiweka kwenye moyo waga kinakaa. Narudia tena, moyo ni wa ajabu. Kitu ambacho mtu anakipenda ukikiweka kwenye moyo huwaga kinafanya nini? Kinakaa. Kitu ambacho mtu hakipendi ukikiweka kwenye moyo huwaga hakikai. Moyo unasema unaniwekea, lakini kitu wewe mwenyewe ukipendi. Sasa mimi nitakutunziaje kitu ambacho wewe ukipendi? Unashangaa kimeshachomoka chwa, kimeshaondoka. Lakini Daudi kwa kweli alipenda mno sheria ya Mungu, ndio kutafakari kwake mchana kutwa, akaweka neno kwenye moyo wake, neno likakaa na likawa linamsaidia, hawezi kutenda dhambi. Maana akitaka kufanya dhambi, neno liko pale linamkatalia, linamzuia. Maana neno la Mungu ni upanga uwao unaozidi kuliko upanga uwao ukatao kote kuwili, anasema kule kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni lina ukali, linaweza kukemea likiwa kwenye moyo. We unataka kufanya nini? We unataka kutamani? Neno linakwambia usitamani mali ya mtu, wala mali ya jirani yako unataka kutamani, wala mjakazi wa jirani yako unataka kutamani mjakazi wa jirani yako. Leo tunapolana wajakazi. Neno likikaa, yani linakusaidia, huwezi kutamani kitu cha mtu, mali ya mtu, mtumwa wa mtu. Hutatamani gari ya mtu, hutatamani suti ya mtu, hutatamani. Neno likikaa ndo linatusaidia. Semeni amina. Likiwa halipo, ajali chungu mzima. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Daudi aliipenda sheria ya Bwana, anasema sheria yako nimeipenda mno ajabu. Sasa kitu kinachowekwa moyoni ni kile mtu anakipenda. Na Daudi aliipenda sheria ya Bwana, alipoliweka neno lilikaa, na lilipokaa ndani yake linamsaidia Daudi kutokutenda dhambi. Semeni amina. Kama naandika, andika kitu kingine, kitu ambacho hakiwezi kutoka kwenye kinywa cha mtu ni kile ambacho mtu anakipenda. Andika. Kitu ambacho hakiwezi kutoka kwenye kinywa cha mtu ni kile ambacho mtu anakipenda. Narudia tena. Kitu ambacho mtu anakipenda ama kitu ambacho hakiwezi kutoka kwenye kinywa cha mtu ni kile ambacho mtu anakipenda. Hicho hakitokagi. Watu waliookoka wanampenda sana Yesu. Kidogo tu Yesu wako. Si ndio eh? Jamani, Yesu yuko mbali, wewe uliyeokoka na unayempenda Yesu, wewe unaonaga Yesu yuko mbali. Yaani hakitoki hilo, haitoki. Kile ambacho mtu moyo wake unakipenda huwa hakiwezi kutoka kwenye kinywa chake. Ndio maana mtu akipanda kwenye basi kidogo tu likiyumba hivi kidogo, si ya mabreki ikafungwa na dereva haraka, mtu amechomekea hivi, utaona humo ndani wanaompenda Yesu wote wamelipuka, Yesu wangu. Yaani hatoki mdomoni, maana Yesu anampenda. Simewahi kuona hiyo eh? Sijui alikuwa anatembea akahisi kuna kitu hapa, sije kawa nyoka, Yesu wangu. Yaani kile ambacho mtu anakipenda hakiwezi kutoka kwenye kinywa. Na ukianza kuona mtu aliyeokoka mdomoni mwake Yesu anaanza kupotea potea, anakuwa adimu kutoka kwenye kinywa. Hiyo huko moyoni huenda alishahama siku nyingi sana. Nataka sasa nikusomee andiko. Kile ambacho mtu anakipenda hakiwezi kutoka kinywani. Napozungumza kutoka ni kuondoka. Tufungue Biblia zetu katika Yoshua sura ya kwanza, alafu naomba tusome mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema kitabu hiki, hebu tusome wote. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ama kisitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Wakati Musa anamwagiza Yoshua, anamwachia uongozi, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke ama kisitoke kinywani mwako. Kule mbele anasema bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Sasa hiki kilikuwa ni kitabu cha Torati ambacho Musa alikuwa amekabidhiwa katika mlima Sinai, Na anamwachia Yoshua pia atakitumia kwa ajili ya kuwaongoza watu. Atakitumia pia kwa ajili ya ibada. Atakitumia pia kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya Mungu na maagizo ya Mungu wanayotakiwa kuyatenda. Anasema hiki kitabu kisitoke kinywani mwako, na ili kitabu cha Torati kisitoke katika kinywa cha Yoshua, na aweze kutafakari maneno ya kitabu hicho usiku na mchana. Ilikuwa ni lazima akipende hicho kitabu. Sasa siku za leo tuna mambo ya ajabu. Muulize mwenzako, unakipenda kitabu cha Torati wewe? Unaipenda Biblia yako wewe? Nakwambia watu hawaipendi Biblia. Na unaweza kuona yuko hapa Biblia ameacha nyumbani. Na amekwenda ibadani, Biblia ameacha nyumbani. Anaweza kasafiri kwenye briefcase yake na kwenye mkoba wake ameweka kila kitu. Wa mama, umeweka mpaka na vioo na marashi aina zote umeweka, na vibanio vya nywele vyote umeweka, siku utaweka vyeusi, siku vyekundu. Chungulia kwenye hiyo mkoba kama kuna Biblia. Amesafiri, amekumbuka nguo za kubadilisha zote, lakini mimi nakwambia Biblia ameiacha. Haoni shida Biblia kukaa mbali na yeye, haoni tatizo. Unajua kinachosababisha nini? Ni upendo kwenye neno la Mungu umefanya nini? Umepungua. Watu wa Mungu, upendo kwenye neno la Mungu ukipungua, mtu haoni shida kukaa mbali na Biblia yake. Haoni shida kutembea bila Biblia yake. Haoni shida kwenda bila Biblia yake. Zamani zile kwenye maofisi ukiingia, unajua hapa kuna mtu ameokoka kama hajaokoka, ukiingia tu kwenye ofisi hivi utakuta ameweka mavitabu yake pale ya kazini kule, mafaili na nini na nini na nini, na unaiona Biblia ameibanisha kona kona iko pale. Wangapi siku hizi wametembelea ofisi za watu waliookoka wamekuta wanatembea na Biblia zao kazini? Wangapi mmeona? Najua tu wewe ulimuona baba nani. Wangapi mmeona? Wachache leo. Anaacha Biblia kule, anaenda huko. Anaisahau, anasafiri wiki nzima na Biblia yake aliacha nyumbani. Na haoni tatizo, na haoni shida, na haoni kupungukiwa na chochote. Tunanunua mpaka na viatu, tunasema hivi ni vya nini? Vya kutembelea. Hivi ni vya safari, si ndio eh? Hivi ni vya kuendea ibadani. Kaangalie Biblia alizonazo. Muulize, una Biblia wewe za safarini? Maana Biblia leo Mungu ametusaidia, watu wa Bible Society wametengeneza Biblia za aina nyingi. Ziko nyingine yani ni Agano la Kale na Jipya, lakini kadogo kamebanua, hako nikakusafiria. Unapaki nguo zako pale na kenyewe unapaki, hakakuongezee mzigo. Kwamba hii ni Biblia naitumia napokuwa nasafiri. Naiweka kwenye begi yangu maana haiongezi mzigo. Hii ni Biblia naitumia napokuwa kazini. Hii ni Biblia naitumia napokuwa nasafiri. Hii ni Biblia naitumia napokuwa nakwenda kazini. Maana anataka popote anapokwenda anatembea na sheria ya Bwana, hajaiacha. Nenda kijiweni, nenda kwenye ofisi. Pendo kwa neno la Mungu unapungua sana, na ndio maana inakuwa ni ngumu kufanikiwa kuupendeza moyo wa Mungu. Mseme amina hata kama ni ya moto. Mseme amina hata kama ni ya moto. Musa anamwambia kijana Yoshua, hakikisha kitabu hiki cha Torati kisiondoke, kisitoke. Na ili Yoshua kitabu kile kisiondoke, alilazimika kuanza kumwomba Mungu, Mungu ampe kukipenda hicho kitabu. Maana ukikipenda hutaacha kikuondoke. Ukikipenda hutaacha kikae mbali. Ukiipenda Biblia hutaacha usafiri bila yenyewe. Lakini ni rahisi sana mtu kusafiri leo akakumbuka fedha yote iko kibindoni, na yeye kwenye simu ameweka, kila kitu kimekaa vizuri, lakini Biblia sio hitaji tena. Ni ngumu sana kufanikiwa kupendeza moyo wa Mungu. Semeni amina. Jamani, semeni amina. Kwa hiyo kwa nini inatoka? Kwa nini inaondoka? Kwa nini inakaa mbali? Biblia inasahaulika. Neno la Mungu leo linaachwa. Mtu anasafiri analiacha.
Hata ya kwenye simu yenyewe nayo haisomwi, ila na peruzi tu vitu vingine, kwa sababu kiwango cha kuipenda sheria ya Bwana ndani ya siku za mwisho kinazidi kupungua kila kukicha. Mwambie mwenzako, Mungu akusaidie, pandisha kiwango cha kuipenda sheria ya Bwana, ongeza kiwango cha kulipenda neno la Mungu. Mseme amina. Muombe Mungu akupe shauku na hamu na kiu uipende Biblia. Mimi huwa natembea kwenye ofisi chache chache, natembeaga huwa naona. Siku ile nikichomoka hivi naenda hivi labda pale kwa mzee Mbogo pale kwenye ofisi yake, naangalia angalia hapo, mimi namsalimia tu nakaa pale, mzee wangu ile naondoka zangu, na kwa ninaangalia hapa na mzee yuko vizuri, Biblia yake iko pale sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, wewe kwenye ofisi yako vipi? Wewe kwenye ofisi yako hivi. Na mtu anayependa Biblia na alipenda neno la Mungu, hata Biblia yake ukiichukua hivi, ukiichukua Biblia ya mtu anayelipenda neno, maana hii ndio sheria ya Bwana, ukiichukua, mwambie hebu nipe Biblia yako. Ukiipitia tu hivi utajua huyu anaipenda Biblia ama haipendi. Sio kwa maana ya usafi. Utaona pale alipiga mstari, pale aliandika maneno ya kwake, pale alipiga mstari mwekundu, pale aliweka wa blue, pale yani kwa sababu analipitiaga pitiaga mara kwa mara, na kila kisoma kigusa na kakitu anaweka kaalama fulani. Wewe muone mtu ambaye ana Biblia, ana sheria Bwana, lakini haipendi. Toka aliponunua mpaka leo, pekua Biblia yake, mimi nakwambia hajawahi kuandika popote, hajawahi kupiga mstari popote. Anasema unajua mimi niko nadhifu, sitaki nilichafue neno la Bwana. Husomagi. Husomagi Biblia ya mtu wa Mungu anayelipenda neno la Mungu, mimi nakwambia inachafuka namna hii. Unaona Biblia kwa kwani inachafuka namna hii? Unapita unaisoma, alafu ulisoma tena vile unaona ugusa tena kwa upya, unaona hapa mbona kama niliruka hivi. Unaandika kidogo, unapiga rangi kidogo, unazungushia hivi kidogo. Siku nyingine unasoma imekunogea, unaandika na tarehe pembeni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaandika na tarehe pembeni, maana ulisoma alafu ilikuwa na mguso wa pekee yake, ina kitu fulani hivi. Mimi naandikaga mpaka na tarehe. Sasa nitakatisha kwa sababu muda wetu unaenda, na sitaki uwe upo alafu haupo. Nataka uwepo, lakini pia uwepo. Maana hii ni kitu muhimu sana. Musa anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kisiondoke, kisikae mbali. Maana yake lipende neno la Mungu, alafu ukilipenda tafakari hilo mchana kutwa. Kumbuka Daudi alipoipenda sheria ya Bwana mno ajabu, alikuwa anatafakari mchana kutwa. Sawa jamani? Anasema utafakari hayo yaliyoandikwa humo, yatafakari mchana kutwa. Anasema kwa Yoshua usiku na mchana, na anamweleza faida atakazozipata akitafakari. Kwanza kitabu kisipotoka kinywani mwake, alafu akawa anatafakari kitabu cha Torati au maneno ya Mungu usiku na mchana, itamsaidia kumwezesha kutenda sawasawa na jinsi ilivyoandikwa humo. Na anapotenda sawasawa na jinsi ilivyoandikwa humo, angalia faida zake. Sasa naomba nikusomee mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana sasa nasema, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Kustawi na kuifanikisha njia ya mtu wa Mungu hakuji tu kwa juhudi na bidii za kimwili za kibinadamu peke yake. Kufanikiwa kwa njia ya mtu wa Mungu na kustawi kwa mtu wa Mungu kunaendana pia na namna ambavyo kitabu cha Torati, neno la Mungu, haliondoki kwake, analipa nafasi. Wakolosai nasema likae kwa wingi Ndani yenu, alafu analitafakari lile neno, alafu anatenda vile lile neno linasema, alafu kwa kutenda vile neno linalosema ndipo sasa njia ya mtu huyu inapofanikiwa na ndipo mtu huyu anapostawi sana. Kuna vitu, mnisikilize napotaka kukatisha, kuna vitu watu wa Mungu hatutafanikiwa mpaka tumerudi kwenye sheria ya Bwana, tukaitafakari sheria ya Bwana, tukaanza kufanya vile maagizo ya Mungu yanavyosema. Nje ya hapo, juhudi na bidii tu za kibinadamu peke yake hazitatosha. Na Zaburi kule anasema vizuri Daudi mwenyewe, Bwana asipolinda mji anailinda na kesha bure. Bwana asipojenga nyumba anayejenga anafanya kazi bure. Juhudi zetu peke yake, bidii zetu peke yake, bila kuambatana na kuipenda sheria ya Bwana na kuhakikisha kitabu cha Mungu, maneno ya Mungu, maagizo, sheria ya Mungu tunaitafakari usiku na mchana, alafu tunatenda sawasawa na vile Mungu anataka tufanye. Kuna mambo ambayo huwezi kufanikiwa bila hivyo, na kuna kustawi ambako hakutawezekana mpaka mtu wa Mungu umekubali kulipenda sheria ya Bwana, unahakikisha haikutoki, unatafakari usiku na mchana, unatenda vile neno la Mungu linasema, ndipo napata huko kustawi. Kustawi kwingine hakuji kupatikana kwa njia nyingine. Unajua, ukitaka kwenda Dar es Salaam hapa, unaweza ukapanda treni hapo ukaenda Dar es Salaam. Unaweza ukapanda basi ukaenda Dar es Salaam. Unaweza ukaenda Mbeya hivi ukaenda Songwe pale uwanja wa ndege ukapanda ndege ukaenda Dar es Salaam. Unaweza ukaamua kwenda Songea hivi ukaenda Namtumbo, ukaenda Tunduru, ukaenda Masasi, ukaenda kule ukakuja Mtwara, ukarudi ukatokea Dar es Salaam. Sawa jamani? Yaani Dar es Salaam ukitaka kufika kuna njia nyingi. Kuna mambo ambayo mimi na wewe kama watu wa Mungu, we kama mtu wa Mungu hutakaa ufanikiwe mpaka umetembea kwenye kanuni ya kutokiacha kitabu cha Mungu, neno la Mungu, sheria ya Bwana, na kutafakari na kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humu, alafu ndipo kufanikiwa kutakapokuja. Mseme amina. Kuna kustawi kwingine ambako yani bila kupita kwenye hiyo hakuji kutokea, haitakaa itokee. Sio kama hiyo ya kwenda Dar es Salaam kwamba kuna njia nyingi, swala tu tufike Dar es Salaam. Kuna kufanikiwa kwa njia kwingine na kuna kustawi kwingine kiroho ama kimwili. Hakuji kumpata mtu katika maisha yake isipokuwa kwa njia hiyo ya kuhakikisha kitabu cha Torati hakitoki, neno la Mungu haliondoki, unalitafakari, unatenda sawa sawa na vile lilivyoandikwa, ndipo kufanikiwa kunakuja, ndipo kustawi kunakuja. Hakuna njia ya mkato. Mwambie mwenzako hakuna njia ya mkato. Musa anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, tafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kutenda sawa sawa na jinsi ilivyoandikwa humo. Hapo sasa ndipo utakapoifanikisha njia yako, na halafu ndipo utakapostawi sana. Nje ya hapo hakuna njia nyingine. Mambo haya ya kimungu, yani kuna mengine hutafanikiwa kwa njia nyingine, siwezi kufanikiwa kwa njia nyingine isipokuwa kwa kanuni hizo za kimungu. Lakini sisi mara nyingi tu tunapuuza kitabu cha Torati, neno la Mungu, sheria ya Bwana, tunaipiga teke tu kirahisi, tunaiweka kando, tunaondokana nayo, tunataka tutokelezee peke yetu na ujanja wetu na akili yetu na mipango yetu na ujuaji wetu na vile tunavyofikiri tunaelewa na juhudi na bidii zetu. Unasema nitafanikiwa tu, unasema nitastawi tu, kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa. Na kwamba haitatokea mpaka Yesu arudi. Kwenye mambo mengine, mambo mengine lazima turudi huku. Anamwambia Musa, Yoshua, hakuna namna nyingine wewe utaifanikisha njia yako. Rudi kwenye kitabu cha Torati, kisitoke, tafakari, tenda sawa sawa na iliyoandikwa humo. Hapo njia yako inafanikiwa, hapo utastawi sana. Yoshua angestiki na kutrain majeshi yake kule na kuandaa makomando kule na nini na nini na nini na nini, lakini angeshangaa njia haifanikiwi, angeshangaa kustawi hakupo, kwa sababu kiini Na siri ya Yoshua kufanikiwa Musa anayoiona ni hiyo, kitabu cha Torati kisitoke, yatafakari maneno yake usiku na mchana, halafu pate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo, halafu kisha njia yako inafanikiwa na unastawi sana. Mambo mengine ya kimungu, ndugu zangu, ndivyo yalivyo. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie tena mwenzako kule Mungu akusaidie. Ipende sheria ya Bwana, maagizo ya Mungu, taratibu za kimungu, maelekezo ya kimungu yapende. Na hakikisha neno la Mungu linawekwa kwenye moyo wako, na ili liwekwe, ondoa upendo wako kwenye vitu vingine. Mwambie Mungu, nataka upendo wangu kwenye vitu vingine utoke kwanza, uelekee kwenye neno lako. Semeni amina. Kwenye vitu vingine kule iwe ni kwa ziada. Na mimi nimeyathibitisha hayo. Ukikaa kwenye kanuni za kimungu, kuna vitu hutaomba. Maana watu wanafikiri kila kitu kinapatikana kwa kuomba. Wanafikiri ili njia ifanikiwe ni kwa kuomba. Anasema kitaeleweka tu. Anasemaje? Kitaeleweka tu. Anasema mpaka kieleweke. Unaweza ukazama, maombi ni mazuri sana. Anasema yani nafunga naomba mwaka huu kitaeleweka tu. Nataka nikwambie kuna vingine havitaeleweka. Kitabu cha Torati kisitoke. Yatafakari maneno yake, alafu tenda sawa sawa na yaliyoandikwa humu. Alafu utashangaa kuna mambo hujaomba njia itafanikiwa, kuna mambo hujaomba utashangaa unastawi. Mseme amina. Wangapi mnanielewa angalau kidogo, hata kama ni 1 ya 8 tu. Penda neno la Mungu, penda sheria ya Bwana ili ikae kwenye moyo wako. Ondoa upendo kwenye vitu vingine, tanguliza upendo kwenye sheria ya Bwana, kwenye maelekezo ya Mungu, kwenye maagizo ya Mungu, kwenye neno hili la nani. Zamani tulikuwa tunaimbaga pambio, siku hizi hata waimbi, na tukiimbisha hawataitikia. Labda nyewe hapa mtaitikia leo. Mtaitikia nyewe? Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana neno.
Neno la Mungu tamu, tamu sana.
Yo, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana neno. Tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Kilisoma tamu, kitafakari tamu. Ule ndio wakati watu wanaenda ibadani, Biblia amebana hapa. Mnaniona eh? Ule ndio wakati watu wanaenda ibadani, Biblia amebana wapi? Biblia amebana hapa. Anasikia raha, anaenda ibadani, Biblia amebana hapo, amebana huku. Mweleze mwenzako, siku hizi Biblia inabana wapi? Maana ilikuwa ni tamu tamu sana. Na inasoma hiyo Biblia inachaka na kuchaka. Tamu sana. Anasema ukilisoma tamu, ukilitafakari tamu, ukilisikia linahubiriwa ni tamu. Ndio maana Daudi anasema neno lako, sheria yako naipenda mno ajabu, maana aliona ni tamu. Ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Yoshua anaambiwa ndivyo utakavyofanikisha njia yako, ndivyo utakavyostawi sana. Penda neno la Mungu, penda maagizo ya Mungu, penda Biblia, penda kusikia mahubiri, penda kusikia mafundisho, penda neno la Mungu.